Ulishawahi kulala na ukaota unaokota pesa? Have you ever slept and dreamed that you're picking up money from the floor? Kama ushawahi kupata ndoto namna hii, basi sikiliza kwa umakini. If you have ever gotten that kind of a dream, then listen carefully. Kama unachokiota ndotoni, unachokiokota ni pesa, lakini ni sarafu peke yake, coins. Hauokoti noti, unaokota ni sarafu. Yani unaokota sarafu hizi, alafu naona nyingine mbele yake, unaenda unaziokota, unaziona nyingine mbele yake, naenda unaziokota. Ndoto yako yote unaokota sarafu, sarafu, sarafu. Basi tafsiri ya hiyo ndoto inamaanisha moja katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inamaanisha kwamba kuna pesa unaweza ukaipoteza katika mazingira tatanishi, katika mazingira ambayo hata wewe mwenyewe unaweza usiyaelewe. Kama ni mfanyabiashara, basi biashara yako inaweza ikapata hasara, hasara ambayo hata wafanyakazi wako wanaweza wasifahamu imekuwaje. Kama ni mfanyakazi, basi mwezi huo unaweza usilipwe mshahara au usilipwe kwa wakati, ukalipwa miezi ijayo. Kama umejiajiri, labda fundi ujenzi, fundi labda tuseme magari, basi unaweza ukafanya kazi na mwisho wa siku usilipwe kwa wakati au usilipwe kabisa. Lakini pia kama ndoto hii inajirudia rudia, yani ndoto hii unaipata ya kuokota sarafu tu inajirudia kwa muda mrefu sana, tafsiri yake ni kwamba inamaanisha kudumaa kiuchumi. Bimaana unaweza ukawa unapata pesa, lakini unapata pesa ya kula tu, upati pesa ya kufanya maendeleo. Na ikitokea siku umepata pesa ya kufanya maendeleo, basi linatokea tatizo, ili ile pesa ya ziada uliyoipata itumike kwenda kutatua lile tatizo, ili ibaki ile ile ambayo unaipata siku zote ambayo ni ya kula tu, na ukishaitumia hiyo inakuemesha mpaka upate nyingine ya kula. Lakini ukilala ukaota ndoto unazoota wewe, pesa unazoziokota sio sarafu, unaokota noti. Tafsiri yake ni moja katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni wewe kupata pesa katika mazingira usiyoyatarajia. Kwa mfano, labda kuna mtu ulimkopeshaga pesa zamani, ukadai pesa yako mpaka mwisho wa siku ukaona uachilie mbali hilo deni, basi kuna uwezekano wa wewe kulipwa. Au pengine uli apply kwa ajili ya mkopo katika taasisi za kifedha ama benki, au uka apply kwa ajili ya increment kazini, kuongezewa mshahara, lakini ukaona application yako haikutiliwa maanani, labda bosi wako akakupa maneno ya kukukatisha tamaa. Kuna uwezekano wewe aidha kupata huo mkopo au kupata hilo ongezeko la fedha kazini. Kiufupi ni kwamba ukiota unachokiokota sio sarafu, ni noti, basi upo uwezekano wa wewe kupata pesa katika mazingira usiyoyatarajia. Allah atufungulie riziki zetu. If you have ever slept and you dreamt in your dream that you're picking up money from the floor, and the money that you're picking up, it's only coins, there is no notes, then it might imply to one of the following interpretations. One of them is that there are chances and possibilities of you losing money in unexpected ways. If you're a businessman, then your business might encounter some losses in that month in a ways that even your workers might not be able to explain. If you are a worker, if you are an employee, then in that month there are chances that you may not get paid. Your salary might delay or you may not get paid at all. If you are self-employed, maybe perhaps you're a mason or whatever, then you might get to that work and finally, eventually, you may not get paid. If only you dream that you're picking up only coins and there are no notes. But if this dream continues for a very long time, then it might mean that you not being able to succeed financially, meaning that you will be getting money, but only for sustenance. You will not be getting money for doing other projects and greater things. And if you had slept and you dreamt in your dream that you're picking up notes, no coins, but notes, then it might imply to one of the following interpretations. One of them is that you will be getting money, or there are chances of you getting money in unexpected manners. For example, if you had borrowed someone money for a very long time and they hadn't paid you, you have been asking for your money but no results, then maybe You are just about to get paid. Or if you had applied maybe for a loan or an increment, then maybe in that month you might get that loan, you might get that increment. Inshallah, wabillahi tawfiq. My name is Sheikh Shariff Said John. Wassalamu alaikum.